Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswaida, burudani za kaswaida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswaida tunazifichua.
Chief Media.
Hapa na pale, kipindi bora Chief Media umetisha. Hapa na pale, kipindi bora Chief Media.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida. Masuala yote ya kaswida yanazungumziwa ni hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Basi tutege sikio na tujue kipi kitakachozungumziwa siku hii ya leo.
Abu Chief Juma, Abu Chief Juma, hongera ndugu yangu, habari zako njema, hongera ndugu yangu. Hapa na pale, kipindi bora Chief Media umetisha. Hapa na pale, kipindi bora Chief Media umetisha.
Kipindi hewani na kipindi ndo hichi tunakachosikia ni kipindi cha Hapa na Pale siku hii ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2025. Hapa na Pale, twende sambamba na tuweze kuburudika sote kwa pamoja. Kipindi hichi kinapeperushwa kila siku ya Ijumaa Mosi na studio za Chief Media. Ni kipindi kinachokuletea burudani za kaswida na mtangazaji wenu si mwingine ni yule yule ambaye mko naye siku zote muda wote kwenye kipindi hiki ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma.
Qaswida zote kwenye Chief Media, mtangazaji mashuhuri kutupa habari njema ni Abu Chief Juma, Abu Chief Juma. Hongera ndugu yangu, habari zako njema, hongera ndugu yangu. Hapa na pale, kipindi bora Chief Media umetisha. Hapa na pale, kipindi bora Chief Media umetisha. Chief Media, Chief Media, Chief Media umetisha. Chief Media umetisha.
Baada ya kupata introduction ya kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale, basi tujielekeze moja kwa moja mpaka mjini Mombasa huko nchini Kenya. Tumkaribishe ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina la Yusuf Abdi na nashidi yake anatuambia tunamtetea nani? Tunamtetea ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsikilize Yusuf Abdi.
Muhammad, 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 Muhammad.
Chief Media.
Tunamtetea Rasulullah, ni wetu nabia Habiballah. Tunamtetea Rasulullah, ni wetu nabia Habiballah. Rasulullah Muhammad ibn Abdillah, Habibullah Muhammad fi qulubina.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Wewe ni nuru ulimwenguni, kakutuma Mola duniani, utoe watu wote gizani, ya Rasulallah. Wa kuizima nuru ni nani, iloletwa na Mola Manani, hawatoliweza asilani, ya Rasulallah. Tunamtetea Rasulallah, ni wetu nabia Habiballah. Tunamtetea Rasulallah, ni wetu nabia Habiballah. Rasulullah Muhammad ibn Abdillah, Habibullah.
Muhammad fi qulubina. Mtajisumbua bure maadui, la kufanikiwa musilitumai, na mtaishiwa na wenu hai amehifadhi
Tunamtetea yake Yusuf Abdi ni kibwagizo ambacho anazungumzia matatizo yote aliyoyapata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutuhimiza kuweza kumsifia wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Halikusalia yote walitenda, halikusalia yote walitenda. Tunamtetea Rasulullah, ni wetu nabii ya Habiballah. Tunamtetea Rasulullah, ni wetu nabii ya Habiballah. Rasulullah Muhammad ibn Abdillah, Habibullah Muhammad fi qulubina. Muhammadi yumo nyoyoni mwa fuadi za waumini, tutayari kujitolea kwa khiari kumtetea, ni fahari twajivunia ya kuwa ni wetu nabia, ya kuwa ni wetu nabia. Tunamtetea Rasulullah, ni wetu nabia Habiballah. Tunamtetea Rasulullah, ni wetu nabia Habiballah.
Chief Media.
Shukran sana Bwana Yusuf Abdi na kibwagizo chako hicho kilichobeba jina la tunamtetea wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliweza kuburudika na kibwagizo hicho na ujumbe uliweza kutufikia, na bila kuchelewa tujielekeze pia moja kwa moja mpaka nchini Tanzania, tumkaribishe dada yetu ambaye anajulikana kwa jina la Ukhti Dida na kibwagizo chake hicho kilichobeba jina la Wana wa Alfalah. Wana wa Alfalah walikuwa wameandaa sherehe, ndio wakamwalika Ukhti Dida ili aweze kuwaburudisha. Nisiwachoshe sana, tuweze kumsikiliza na kuburudika na kibwagizo hicho.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Mitihani iliwaandama Waislamu wa zile zama, wakahama na miji, mali wakawacha nyuma, wengine moto kuchomwa.
Waliteswa baba na mama, tumwa yupo hana la kufanya, alilia Rasuli hadi Maka akahama, moyo wake wamuuma.
Kila anojaribiwa yupo karibu na Mola, pepo inamnukia, mja ifanye subira.
Kila anojaribiwa yupo
Unaweza ukanitumia ujumbe kwenye mtandao wa WhatsApp na ujumbe wako utasomwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale, na namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 69 198 063, na kwa Kifaransa tunasema ni +257 69 198 063. Ikiwa ni kazi, biashara, kaswida yako mpya unataka ipeperushwe hapa kwenye kipindi, usijali ndugu yangu, kila kitu kinafanyika. Wewe tuma kwenye hiyo namba, wala usijali, itapeperushwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
Bora liacho zidondosha, subira usijewacha, kama la kushinda hili, swahaba wekatwa vichwa, wengine kuzalilishwa.
Minaitaka daraja ya juu Mola aloweka, nitamwaga chozi sitochoka, subira mimi kushika.
Ninaitaka daraja ya juu Mola aloweka, nitamwaga chozi sitochoka, subira mimi kushika.
Tuongeze jitihada, tulobaki sote waja, anosahihisha ni Mola. Mitihani tulofanya.
Si sasa tangu zamani mitihani walipewa waja, turudi tusomeni vitabuni, mitume na maswahaba. Sasa tangu zamani mitihani walipewa waja, turudi tusomeni vitabuni, mitume na maswahaba. Usilie hujaonewa, muda utajiri moyo kupoa. Usilie hujaonewa, muda utajiri moyo kupoa.
Chief Media.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida na masuala ya kaswida. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachoanza mida ya saa 11 na nusu majira ya Bujumbura ama saa 12 na nusu majira ya East Africa, na unakipata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Tushikane mikono Alfalahi sote tusijeachana, maana mitihani haichagui yoyote, yaweza tuandama.
Tushikane mikono Alfalahi
Wana wa Alfalah ni kibwagizo ambacho kilichoimbwa na Ukhti Dida, na imani wapenzi wote wa kaswida na wapenzi wanaosikiliza kipindi hiki cha Hapa na Pale kiliweza kuwaburudisha kibwagizo hicho. Tuweze tukusema ongereni sana na shukran sana Ukhti Dida kwa kutuletea kibwagizo kama hichi.
Maana mitihani haichagui yoyote, yaweza tuandama.
Ajezime Juma na Mariam Suleiman, Amina Hamadi na Kame Kombo, na Dabi Dadi na Najma Hamadi.
Tushikane mikono Alfalahi sote tusijeachana, maana mitihani haichagui yoyote, yaweza tuandama.
Saada Hamadi, Hadia Hamadi, Sumaya Suleiman na Hawa Mbaru, nawe Kame Kombo uje kwa vishindo.
Tushikane mikono Alfalahi sote tusijeachana, maana mitihani haichagui yoyote, yaweza tuandama.
Ilahi Karima tunakuomba, Alfalahi idumu vyema, tuepushie mbali wote mafitina.
Tushikane mikono Alfalahi sote tusijeachana, maana mitihani haichagui yoyote, yaweza tuandama. Tushikane mikono Alfalahi sote tusije.
Turudi mjini kwetu Bujumbura na tuwakaribishe wasanii ambao waliojiunga na kutuletea kibwagizo kilichobeba jina la Marhaban ya Ramadhan. Ni kibwagizo ambacho chenye ujumbe na kutuambia fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni kibwagizo kilichoimbwa na mastaa tofauti wa mjini Bujumbura. Nisiwachoshi, tusikilize kibwagizo hicho.
Chief Media.
Tuifunge kwa iman. Oh, Ramadhan ni mwezi wa ihsan.
Ramadhan mambo yote hufana. Oh, Ramadhan Islamu twapendana.
Ndani yake Ramadhani tuisome Qur'ani, ndiyo suna ya amini tutekelezeni.
Ndani yake Ramadhan tuisome Qur'an, ndiyo sunna ya amin tekelezeni.
Marhaba Ramadan, Marhaba Ramadan, Marhaba Ramadan, Marhaba Ramadan.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Niweze tu kukumbusha wewe fans wa kipindi hiki cha Hapa na Pale, unaweza kutuma ujumbe wako na ujumbe wako utasomwa hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Tazama ulimwengu mzima, watu wanavyohimizana kuifunga Ramadhana na ibada tufanye kwa sana.
Ndani yake Ramadhan tuisome Qur'an, ndiyo sunna ya amin tutekelezeni. Ndani yake Ramadhan tuisome Qur'an, ndiyo sunna ya amin
Marhaba Ramadan, Marhaba Ramadan, Marhaba Ramadan.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Huu sio mwezi wa kujivuna na kuringa mitaani, ni mwezi wa kujikinga na maasi ya duniani, mwezi wa faida kwa kuisoma Qur'ani. Tuzidisheni ibada na tumtukuze Manani.
Ramadhani jita famarhaba.
Mashallah, hongereni sana vijana kutoka Bujumbura na kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Marhaban ya Ramadhan. Mliweza kuwasikia ama mliweza kuzisikia sauti za masta tofauti walioko kwenye kibwagizo hicho. Nasi tunasema kwenye kipindi hiki cha hapa na pale tunawaunga mkono na tuko pamoja kuweza kupeperusha bendera ya Burundi kote ulimwenguni.
رمضان يا شهر المحبة وتسمحي والإخاء.
The station with the best, best, best music.
best, best,
Best music.
I love the music.
Na tukisalia mjini Bujumbura, maana wanasema msahau kwa mtumwa, tunawakaribisha ndugu zetu ambao wanajulikana kwa jina la Nuuru Salaam. Nuuru Salaam wanatuletea kibwagizo kilichobeba jina la Msichana. Ni kibwagizo ambacho chenye ujumbe na kinapatikana kwenye albamu yao inayobeba jina la Risala, ambayo ni traki namba 7. Tuwasikilize Nuuru Salaam.
Ni msichana alosifika, hijabu ndo lilo kwa vazi lake. Ni msichana alosifika, hijabu ndo lilo kwa vazi lake. Walimpenda sana familia na majirani kwa huruma na tabia yake njema na imani na hisani, ni mfano ulo mwema, ni mfano ulo mwema. Ikumbukwe ni yatima asina baba wala mama. Ikumbukwe ni yatima.
Kibwagizo hichi kimwendee ndugu yangu ambaye anajulikana kwa jina la Eldindan, akipatikana pale kwenye Falme za Emirat, na dada yangu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Sifa akipatikana pale nchini Marekani. Nasema msichana ni kwa ajili yenu.
Ni msichana alosifika, hijabu ndo lilo kwa vazi lake.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Ibada kufunga suna anafanya huyu msichana, na imani yake kubwa kwa maswahaba na Mtume wetu Hashima, ye pekee Allah tamlipa, ye
Sana wana Nuuru Salaam na kibwagizo chenu hicho kilichobeba jina la Msichana kiliweza kutuburudisha hapa kwenye studio za Chief Media, na wanakaswaida wote waliweza kuburudika. Niweze tu kuambia mnaweza mkawafuatilia vijana wenu hao kwenye mitandao yao ya kijamii na kwenye platform zote zinazopeperusha music na kuwasapoti ndugu zenu. Tuwe pamoja, tushirikiane sote kwa pamoja.
Msichana mwema mwenye tabia njema, mashallah, Allah kamjalia. Nuuru Salaam.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokupa fursa wewe ambaye ni fanzi wa Qaswida, kinakuburudisha na kukupa update ambazo ulikuwa huzijui. Kipindi hichi pia unaweza kukipata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia pale YouTube utakikuta, Facebook pia. Tunarahisisha kwa wengine kukirusha kwenye makundi mbalimbali kwenye mtandao wa WhatsApp. Niweze tu kukukumbusha wewe fanzi wa Qaswida na fanzi wa kipindi cha Hapa na Pale, nikwambia kwamba ili uweze kuwa update na kujua kipi kitakachoongeleka, kaswida gani mpya imetoka wiki hii, basi fuatilia mitandao yetu ya kijamii na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
الهدهد والمنورة Makamba.
Sherehe yo, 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 sherehe yo. Bi Aisha kafurahi, sherehe yo, kumpata Ismaili, sherehe yo, ndoa yake ya halali, sherehe yo, kapendeza kweli kweli, Allah, sherehe yo.
Na kibwagizo ukisikiacho muda huu ni kibwagizo kilichobeba jina la Sherehe Hiyo. Ni kibwagizo kilichoimbwa na Almadrasatil Hudhud wakishirikiana na Almunawara Makamba. Nisiwachoshi, tuburudike na kibwagizo hicho.
Biharusi ni mzuri, leo hii kanawiri, tabasamu lake zuri, ameng'ara kweli kweli, haya.
Sherehe yo, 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 sherehe yo.
Hongera mama mzazi,
Sherehe yo,
usiwe na wasiwasi,
sherehe yo,
mwana kapata mpenzi, ataweza muenzi.
sherehe yo, Sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo, sherehe.
Allah.
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na Jumamosi ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2025. Tunasema hongereni nyote mlioweza kutega sikio kwenye kipindi hichi mwanzo hadi mwisho, na sisi tuko kwa ajili yenu na kusapoti ndugu zetu ambao wanaendeleza fani hii ya Qaswida. Tuko pamoja wakati wote, muda wote. Na kama ilivyokuwa desturi na mila za kipindi chenu hiki cha Hapa na Pale, hatuachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: ulipendalo hulipati, bali hupata lile ulijaliwalo. Nasi tunasema asanteni nyote kwa kuweza kuwa pamoja. Alamsiki ya kuonana, ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.